Rais Donald Trump anasafiri katika majimbo matano yenye ushindani mkubwa wiki hii ya Florida, North Carolina, Michigan, Pennsylvania na Nevada, majimbo ambayo lazima apate ushindi kuweza kubaki madarakani. Ameanza tena mikutano yake ya hadhara akikusanya maelfu ya mashabiki, akisema hakuna tofauti na maandamano na mikusanyiko yanayofanywa ya kupinga ubaguzi wa rangi hapa nchini ya Black Lives Matter.
If you're willing to riot and stand on top of each other's face and do whatever the hell you want to do, you're allowed to do that because you're considered a peaceful protester.
Ukiwa uko tayari kufanya ghasia na kukabiliana na wenzako uso kwa uso na kufanya chochote unachotaka kufanya, ukiwa unafanya hivyo kwa sababu unachukuliwa na haki yako ya kuandamana kwa amani, basi sisi tumeamua kuitisha mikutano ya hadhara kwa amani, kulalamika pia.
So we decided to call all our rallies peaceful protest. We had great, great luck with great people backing us in North Carolina.
Kwa upande wake, mgombea wa Democratic Biden amekutana na wafuasi wake katika vikao vidogo vidogo bila kukaribiana katika jimbo la Pennsylvania wiki hii.
Biden alikutana vilevile na viongozi wa mji na
Todd Belt, profesa wa sayansi ya siasa katika chuo kikuu cha George Washington, anasema kampeni ya Biden inategemea sana matukio kupitia mitandao, ikijaribu kumulika kwamba mgombea wao ni kiongozi mwenye hisia na huruma anayetaka kuepusha wananchi kuingia katika hali ya hatari ya kiafya.
Medical and economic aspects of his message. Whereas someone who will be at more intimate events,
Atakuwa katika mikusanyiko ya watu wachache na hivyo kuweza kusikiliza kile watu wanasema, na hiyo ni sehemu ya kupigania haki za kijamii pamoja na haki za afya na uchumi katika ujumbe wake.
and that's part of his as well as medical and economic aspects of his message. Whereas President Trump crowds, he wants to show that he has support in what he calls the silent majority, the silent Americans, and that he is in this race
Wakati Rais Trump anataka mikusanyiko mikubwa ya watu, anataka kuonyesha kwamba ana uungwaji mkono mkubwa kwa kile anachokieleza kwamba ni wengi wa Wamarekani waliokimya, na yeye yuko katika kinyang'anyiro hiki kuwawakilisha wafuasi hao.
Basi akiwa katika kampeni yake jana huko Michigan, Biden alimshambulia vikali Trump kutokana na habari kwenye kitabu kipya kitachotolewa hivi karibuni cha mwandishi habari mashuhuri Bob Woodward kwamba rais alikiri hapo mwezi Februari kwamba hakupatia umuhimu mkubwa janga la korona ili kuepusha taharuki.
He had the information.
Alikuwa na habari zote, alifahamu jinsi ilivyo hatari, na wakati ugonjwa huu hatari ulipokuwa unasababisha maafa kote nchini, alishindwa kufanya kazi yake. Amewasaliti wananchi wa Marekani.
Trump alijibu tuhuma hizo mara moja.
We don't want to have to show panic. We're not going to show panic.
Hatutaki kuwa na hali ya taharuki, hatutasababisha taharuki, na hicho ndicho nilichokifanya, na nilieleza hayo bayana.
And that's exactly what I did. And I was very open, whether it's to Woodward or anybody else.
Hatutaki kuwa na hali ya taharuki, hatutasababisha taharuki, na hicho ndicho nilichokifanya, na nilieleza hayo bayana.
Uchunguzi wa maoni unaonyesha kwamba wapiga kura wamehamasika kutokana na janga na kwamba Wamarekani wengi hawafurahishwi na jinsi Trump anavyokabiliana na janga la korona, jambo ambalo kampeni ya Biden ina hamu sana kumulika. Lakini wakati Trump akiwa nyuma katika maoni ya wapiga kura kote nchini, hata hivyo anakaribiana sana na Biden katika majimbo yenye ushindani. Hapo kesho wote Trump na Biden wamepanga kuadhimisha mashambulio ya Septemba 11 huko Shanksville, Pennsylvania, eneo la ajali moja kati ya ndege tatu zotekwa nyara na magaidi siku hiyo ya Septemba 11. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika.